Leo ni Spana Day, leo ni Spana Day.
Of course.
Muziki mzuri unaimbwa live kupitia Planet Bongo East Africa Radio. Vanilla yuko hapa represented 92.1 Rock City Mwanza. Jamaa aliamua kuimba, akataka mumsikilize, mkamsikiliza, akaona haitoshi, hamkumpa muda sahihi mwingi, hamkumpa muda wenu mwingi, kaja upya tena anataka mumsikilize tena. Listen to me again, ladies and gentlemen. Spana hapa kupitia Planet Bongo, Februari binti Omari ndo huyo hapa. Maneno yanaenda kama ofisa fulani mchati.
Sema hela zako ziko mbali sana. Performance la Vanilla lote ili hapa umetoa hela kwa kututishia.
Ah, sana. Yaani
Baba yuko lebo kubwa.
Ah.
Hadi kichangu kidogo unakitaka.
kwa namna alivyovaa kiPDG na mkwala aloingia nao.
Alafu eti yani hela zako ziko mbali sana.
Ah.
So Vanilla, mtu akikuchiti wewe unaga mambo ya tusikilizie kidogo na nini, it's over.
Da, it's over.
Haunaga ile kumsamea mtu kidogo afu maisha yakaendelea hapo baadaye. Hamnaga second chance.
Mwanamke mpaka, unajua mwanamke mpaka anachiti amehusisha kila kitu, emotionally, hisia na kila kitu, tofauti kabisa na mwanaume. Unajua yeye mwanamke mpaka anakubaliana na mwanaume mwingine mpaka kufanya kitu kama hicho, ina maana ana hisia naye kuliko wewe ambaye uko naye. Kwa hiyo yani unakuwa uko sehemu ambayo sio sahihi.
Du.
Ushawahi kumchiti mpenzi wako? Tukio gani ulishampiga mpenzi wako? Inawezekana kwenye ukuaji vijana sisi damu inachemka. Huwezi kusema kwamba hujawahi kuchiti mtu gani kwa kipi. Tukio gani unakumbuka ushawahi kufanya kwenye uhusiano wako ambao ulihusisha direct kabisa kwenye kumchiti bibi wako na akajua kabisa kwamba da Spana leo kanichiti?
Matukio ni mengi. Nakumbuka wakati huo mpenzi wangu alikuwa ananiambia yeye hayo mambo afagilie. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mimi nilikuwa nampenda, nikawa na mtu mwingine pembeni ambaye kidogo anatuliza hizi hisia za ujana, lakini mimi niko naye lakini
Bana. Alikuwa mlokole. Anasubiri ndoa.
lokole wapi baba, si ndo haya haya ndo haya haya ya kupenda sehemu, unajua
Alikuwa muoga mtoto mdogo.
Da.
unapendwa kumbe upendwi. Kwa hiyo nikawa na mtu mwingine pembeni, afu mwisho wa siku sasa yeye akaja akanifuma na ule bibi ambaye ndo na beng naye,
Oh.
Bana.
unajua.
Lakini wakati una bang na wewe mwingine ulikuwa unampenda ubebi wako.
Lakini sasa namvumilia kwa sababu ananiambia vitu kama hivyo hawezi kufanya sasa hivi na nini, anasubiria kidogo muda uende mambo yawe sawa na vitu kama hivi.
Muda sahihi.
Sasa ndio hivyo kama mwanaume.
Da. Na wewe ushawahi kuchitiwa? Yaani kuna tukio ushawahi kupigwa na mpenzi wako, yaani ulichitiwa direct na ukajua.
Nishawahi kuchitiwa mbona?
Naye ulimkuta na rafiki yako?
Na nikajua kwamba yani vitu vimeshatendeka yani. Unajua hata mchungu. Ndio hiyo sasa kwamba
Uliona kwenye message au uliwakuta hivi ndani?
niliona kwenye meseji tu. Meseji zinajieleza kabisa watu wamemisiana na vitu kama hivyo.
Bana. Da. Wakati huo mwenye simu unamwona pembeni.
Tamchungu then it's over.
Vuta ile picha unakuwa ndo unasoma message afu mwenye simu yuko pembeni unaona kamisiwa.
Unamchukua mwenye
Unamzumu. Unaanza kujiuliza ilikuwa lini kwani?
ilikuwaje?
Unaanza kuona kuna shida gani hapa. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo.
Sema mapenzi bana ni mchezo ambao sijui wewe ushaipitia hivyo vitu? Ushai kuchiti na kuchitiwa?
Mimi of course kama binadamu lazima uchiti, kama binadamu lazima uchitiwe. Kama hujawahi kuchitiwa na mpenzi wako, basi jiandae kisaikolojia. Ni bora uchitiwe sasa hivi miasovi yaishe
Kwamba
Hapana, usitishe watu.
kuliko baadaye.
Vanilla unasema usichiti watu.
Usitishe watu. Usitishe watu bwana wewe.
Kwani umemisi ule mwacha kwa sababu alikuchiti?
Hapana.
Hujamkumbuka hata kwa lolote?
Simkumbuki.
Unahisi kati ya mwanaume na mwanamke yupi ambaye ana haki ya kuchiti?
Hakuna mwenye haki ya kuchiti.
Asante. Huyu alitaka kusema wanaume.
Yaani hayupo.
Richard alitaka kusema wanaume wana haki kwa
Yaani
Kwa nini?
nilivyomuona
hakuna, yani kuna haki gani ya kuchiti? Hakuna haki ya kuchiti, hakuna haki ya kusaliti.
Unajua cheating inavyokuaga ni huwa kuna sababu za msingi, which is sometimes zinakuaga haziwezi kuelezeka. Muda mwingine zinahusu za kimoyo, za kifikra, kurogwa.
Sababu sasa hapo sasa mimi hapo nakung'ang'ania Lichi. Tupe sababu za msingi za wewe kuchiti.
za kuchiti.
Sasa nitakuja kwenye podcast ya Spana. Ila point yangu ilikuwa hii. Wewe unadhani vitu gani ambavyo huwa vinapelekea sana sana wawili wapenda nao kuanza kuchitiana au kuanza kuhisi kama huyu aliyopo naye hamtoshelezi aanze kumtafuta mtu mwingine? Nataka unipe sifa ambazo unahisi kabisa direct huwa zinasababisha watu kuchitiana, kuvunjika kwa mapenzi, kusababisha wivu mkubwa kwenye mapenzi.
Nadhani kitu kikubwa ni watu tu kuboeka.
Kuboreka? Na kinachopelekea kuboreka?
Yaani mnakuwa mnaona kwamba ni vitu vile vile, mazoea yakizidi ndio kitu pekee ambacho mtu anaamua kidogo kuenda kutafuta shoti nje kidogo achangamke. Nadhani ni kitu kama hicho tu, kwa sababu hakuna sababu nyingine. Kama ni tendo huku unapata vile vile.
Du.
Ila kuna watu wananyimwa.
Au mambo ya kifedha pia huchangia.
Ya, mambo ya kifedha, mambo
Lakini mimi kitu kimoja ambacho nashangaga, this summer around tumekuwa tuna hizo mitikasi za kupewa sana hizo feedback za watu kuchitiana sana. Kwa sababu nakumbuka enzi zetu sisi tulivyokuwaga vijana hadi tumekuwa wazee, husikii story za sijui babu yake fulani sijui wameachana, unapata taarifa bana, unajua yule na mke wake wana miaka 60 wako wote, wana miaka 30 wako wote. Sasa hivi Gen Z au vijana sasa hivi kuanzia mwaka 1900 kuanzia 2000 hadi sasa hivi, mapenzi yakikaa miaka 7 lazima mfanye matukio ya anniversary.
sasa kuchitiana kumeanza toka zamani. Sema tu ni kwamba wewe Rich ulikuwa huwezi kugundua kama hii ni cheating kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa unadanganywa mtoto ananunuliwa sokoni.
Ndio.
Sasa utajuaje kama kuna kuchitiana babu zako kina nani wamechitiana?
Lakini hao wao unajua walikuwa wanawake 12. Walikuwa wachiti ile walikuwa wanaoa. Unakuta sawa amekaa walikuwa wachiti.
Kumbe.
Madoni walikuwa hawana muda wa kuchiti,
Walikuwa wanaoa yani mme mmoja wake
Kwa kumbe ili
wanaongeza tu watu.
12 walikuwa wanaongeza.
tufanye ndoa ziwe salama, turuhusu watu wawe wanaoana wengi wengi.
Kuna dini inaruhusu hivyo.
Kwa Wakristo anaolewa mmoja tu.
Mpaka kifo kiwatenganishe.
Still wanawake watachiti sana.
Ila wazee wa zamani ukikuta amekaa miaka 60.
Yaani still wanawake watachiti sana. Yaani ikiwa hivyo, haya wewe Rich wewe kwa umri bora wazee wetu wa zamani kidogo walikuwa wanaekaeka wanajiweza nguvu nyingi. Sasa hivi wewe Rich una wanawake 10, Sasa hivi wewe Rich una wanawake 12 wewe Rich.
Walikuwa wanakula mimea. Hawa wataniua.
Ukitoka hapo unaingia Sinza unaagiza chips na kuku broiler.
Wataniua.
Haiwezekani.
Alafu wazee wa zamani walikuwa na ploti za kuwapanga, yani walikuwa na viwanja vya kuwapa wanawake zao au 12. So sasa hivi haiwezekani. Anyway, tulipiga story na Vanilla kwenye Ofea. Tulikuwa tunazungumzia vile ambavyo imewezekana kufanya kazi na Barakah the Prince, ukasema ofisi yako hata haingilii. Na tulizungumza kwa sababu ya utofauti uliopo kati ya Barakah the Prince na Alikiba. Ukasema yani fresh kabisa na wali bless kazi na kazi zinaenda. Mimi napenda lifestyle yako na Alikiba.
Yep.
Kitu gani hatukijui ambacho wewe na Alikiba mko nacho?
Kitu ambacho mimi na Alikiba tuko nacho afu watu hawakijui. Mbona kama kila kitu watu wanajua.
Kweli mbona hatujui mkataba wako na wewe na yeye unaisha lini, miaka mingapi, kuvunja bei gani? Ni vingi hatutambui.
Sasa kuna vitu ambavyo huwezi ukavijua, kwa mfano kama vya kimikataba hivyo ni baina ya mtu na mtu.
Si ndio tumetaka kujua hapa. Si ndio Febi anasema hapa anataka kuvijua. Unahisi vipi hatuvijui?
Sasa mkataba sometimes si kitu ambacho kinaweza kuwa disclosed, yani kwamba kikawa hadhara. Na ndio maana wanaingia baina ya wewe shahidi, mwanasheria hapo, na pia kuna vipengele vimeandikwa.
Kuna zile tabia, nataka kufahamu tabia, yani kuna zile tabia ambazo wewe na Alikiba mko nazo na ama kuna vitu ambavyo mmekuwa mkivifanya kiasi cha kwamba lifestyle yenu ikawa haina mipando na mishuko, like ufree uko mwingi na vitu kama hivyo hapo.
Vitu vingi viko sawa, lakini ukizungumzia vitu ambavyo labda pengine watu wanaona tu tuko sawa, sometimes kupishana kama mkubwa na mdogo vipo, lakini mkubwa anasimama, bwana, hapa unataka kuzingua, hapa kaa sawa, hapa vitu kama hizo.
All right.
Lakini tukija kwenye engo kubwa ya muziki, hatuna mipaka ya kufanya muziki kwamba Vanilla bwana nataka ufanye hivi muziki hapa sitaki ufanye. Hakuna mipaka kama hiyo, ila kikubwa tu ni kwamba inatakiwa kijana azingatie brand hususan ya Kings, kutengeneza muziki.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwenye swala la kutengeneza muziki ni kitu ambacho watu hawakijui, hakuna mipaka yoyote.
Sasa wakati umeshafikiria kumshirikisha Barakah the Prince, umekamata product, kwa sababu mimi nilikuwa nisikia off nikawa sielewi.
Yeah.
Umekamata product alafu unamfuata King huyu hapa bwana, na ili dude na Barakah the Prince. Kuna sehemu kwa nilivyokusikia umesema uliweka kwenye cabinet. Kwa hiyo ilikuwa ni Alikiba na wanaye wanakutazama, unazungumza kwamba mimi nimekuja, inabidi ni rekodi ngoma na Baraka yuko sio kama ulikuwa na mwanao na blaza umeminya sehemu unamsomesha.
Na cabinet
Unajua ukiona blaza sehemu unamuimbisha mnaweza mkaelewana, haina noma tufungue. Lakini sasa yuko yeye na wanaye, alafu unaweza kuwaelezea kwamba Barakah the Prince huyu huyu ndo mimi naenda kufanya naye kazi, naombeni idhini tena na hela wa invest za video.
Hapo kwanza nirekebishe kidogo. Hiyo ilikuwa ni kwenye kuchambua, yani kuchagua magoma kwamba hili liende, hili libaki kwenye EP na vitu kama hizo. Lakini Unajua wimbo wa Confidence ambao nimefanya na Baraka ulikuwa ni wimbo ambao mimi nilikuwa na target afanye Otile.
Ah, Otile Brown.
Kwa hiyo sasa nilimwambia Ali, bwana mimi nataka kufanya kazi na Otile, akaniambia basi nitumie wimbo ambao unataka afanye, mimi nitaongea naye. Nikamtumia. Akamtumia, akaniambia amemtumia. Kwa hiyo wakati ameongea naye, bwana Vanilla anataka mfanye wimbo. Kwa hiyo akawa amemtumia wimbo. Kwa hiyo baada ya yeye kuongea naye nikaona pia mimi vyema kama msanii nikimcheki Otile. Kwa hiyo nilivyomcheki Otile akaniambia nitumie kama una ngoma nyingine pia, Ali kashaniambia. Nikamtumia sasa nyingine tena ambayo ndio ikapata wivu. Kwa hiyo Confidence ilikuwa ni wimbo ambao afanye Otile. Lakini mwisho wa siku mimi na Otile tukapata wivu. Confidence sasa ndo nikaona ili goma kama nani anafaa hivi.
Mwenye confidence.
Kwenye confidence. Kwa hiyo nikaona Baraka chaguo sahihi sana pia kwenye confidence. Basi nikamgusa Baraka kwa sababu pia Baraka ni mtu ambaye tunaongea muda pia.
Ndio.
Ni tangu muda mrefu sana mimi na Baraka tunazungumzaga tu. Kwa hiyo nikawa nimemtumia, alivyosikia yeye mwenyewe akapenda. Baada ya pale tukafanya kitu, confidence ile pale ikapatikana. Kwa hiyo baada ya kufanyika ngoma likatumwa. Unajua msanii sometimes msanii unafanya zako vibao, lazima uvitume pia visikilizwe kidogo, upate mawazo, ushauri. Unajua tena King ni mtu ambaye yuko muda mrefu kwenye game, kwa hiyo anaweza akakushauri chochote.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya pale yeye mwenyewe akabless goma, kalisikiliza, anaona kabisa kwamba tumeua.
Alikupigia simu Ali, baada ya kusikiza alikupigia simu Ali mwenyewe, yani kwamba bana nimesikia chuma yako na Baraka.
Noma sana yani, noma sana kwamba yani ile mmeua sana, pia mchizi kaua sana, akapongeza pia na mchizi ameua sana. Kwa hiyo yeah.
Alimpongeza Barakah the Prince, Alikiba.
Yeah. Yeah.
Na
Alipenda nini?
Mimi ndo nilikuwa napiga naye story.
Sawa, akasema kwamba Barakah the Prince kama kaua.
Kaua pia sana.
Alipenda nini kwa Alikiba, alipenda nini kwa Barakah the Prince kwenye Confidence?
Nadhani Baraka ni msanii ambaye pia ni mnoma sana. Watu mnajua ameshafanya mabaraa makubwa, ni mmoja kati ya wasanii wakali sana kwenye kiwanda chetu.
yeah.
Kwa hiyo kila kitu alichofanya yeye kilimfurahisha pia. Kwa hiyo Confidence ni ngoma ambayo pia haikuwa na doubt hata kasoro tu ya kurekebishwa.
Ile mshamba utaki shoko wa town.
Niko nayo hiyo. Hiyo siwezi kuiacha. Mshamba kutoka Mwanza nimefika na huku.
Kweli? Mbona kama biti unaitamani?
Hiyo tuko nayo sana.
Na huku tukusikilize tena? Labda ngoja tukusikilize tena na huku.
Waharibie mdogo wangu, washakuwekea mdundo
Ngoja tukusikilize.
Hapana.
wao, waharibie.
Tukusikilize.
Msinijaze.
Sio na kujaza, waharibie.
Mimi nawaharibia hapo.
Bana, sasa nadhani ya tupige story kwanza, afu tutakuja kupiga ngoma zako zote zile itapigwa live hapa, tutasikiliza vizuri kabisa.
Okay.
Washikaji zetu wanatusikiliza sasa hivi wapo live pia kwenye YouTube ya East Africa Media. Comment zenu ni kitu cha msingi sana, tutakuja kupita nazo hapa. Waneto pia ambao mnatusikiliza mkiwa Tabora 90.5, napenda pia SMS ziko mingi sana kutoka Iringa 90.9. Wewe pia unao nafasi ya kutuma SMS 0683 80 29 66 ndio code number ambao wote tunakutana hapo. Niambie ungependa kusikia kitu gani kutoka kwa Vanilla, ngoma gani umeipenda kutoka kwenye EP yake mshikaji wangu, tujuze namba ndio nilokutajia. Lakini ukidondoka pale YouTube unatuona vizuri, unamuona Vanilla, unamuona February binti Omari, Jiala Junior Watu, unamuona Msafi ni Moko na tai yangu nini, PDG la mtaa, niko hapa, mtaniambia nini? Spana alipita Ally Kamwe hapo ulipokaa, uliposimama wewe hapo, na kwenye story tulizopiga alituambia kwamba katika watu ambao hawakupendezwa na wewe kusign Kings ni yeye, na alikushauri ya kwamba usisaini kwa Alikiba, na ukamwambia hutosaini kwa Alikiba, hutokuwa msanii wa Kings Music.
Oa. Aha. Yep.
Baadaye umekimbia, umeenda umemgeuka ukasaini, ndio unakuja kumtafuta baadaye kutubu, bwana mkubwa, unajua bwana ishatokea. Kwa nini ulimgeuka mwana na mlikuwa mmekubaliana usisaini Kings?
Unajua moja kati ya watu ambao kiukweli
Majibu mengine inabidi ukae.
nashukuru. Unajua mimi na Ali ni moja kati ya watu ambao walikuwa wananishauri vitu vingi sana.
Sure.
Hata before mimi ya kuwa Kings na vitu kama hizo na kupata njia pia ya kufika Kings. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa wananishauri, na sio kunishauri pia, alikuwa ananisupport kwa pale ambapo anaweza, unajua.
Ndio.
Lakini sasa lilivyokuja swala la kusign Kings, na kweli yeye alinishauri hivyo, bwana wewe usisaini Kings. Sababu mimi kiukweli sioni Kipata mileage kubwa kwa wakati huo. Lakini sasa mimi unajua sometimes kweli mtu anakushauri na anajua kabisa hawezi akanishauri kitu ambacho ni kibaya. Nilikuwa najua ananishauri kitu ambacho ni kizuri kwa engo yake. Lakini mimi nikaona sasa nikisaini Kings na nisipo sign Kings kuna kitu kitabadilika. Nikiendelea kukaa hivi niko na mwanangu kweli tunapiganisha huku na kule huku na huku, bado tuko vile vile tunaenda hivi hivi mdogo mdogo. Kwa hiyo nikaona ngoja kwanza hii ndugu yangu utanisamee sikushirikishi.
Ndio.
Kwa hiyo nikapita chemba, mimi nikalamba wino. Baada ya kulamba wino sasa, kwa sababu ni ndugu yangu, sikutaka tu ile akutane na kitu mtandaoni. Sikuona kama inaweza ikawa ni busara. Kwa hiyo baada ya kulamba wino bwana, nikatafuta time, nikamtafuta ndugu yangu, nikamwambia bwana, uliniambia nisisaini lakini mimi shalamba wino huku tayari.
Bana.
Umeona, lakini ni kitu ambacho yeye kiukweli alikuwa akihitaji. Lakini mwisho wa siku safari ndio hiyo, akasema lakini sawa bwana tuondoke.
Wakati jamaa anakwambia usisign Kings na wewe ukakubali huto sign Kings. Alikupa fact ambazo ulikubaliana naye kwamba bwana mimi kwa sababu alisema alikwambia kabisa sitaki usign kwa Alikiba kwa sababu hii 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 na hii. Na zile terms ambazo alikwambia au ushauri alikuwa anakupa mlikubaliana nao.
Unajua ya of course mtu anapokuambia usifanye kitu fulani anakuambia pia ni kwa nini. Umeona? Aliniambia pengine naweza nisiwe mkubwa sana kama anavyoniona au kama anavyotaka, lakini Vanilla usiwe mkubwa. Wakati huo hamna anayekujua. Umeona? Na hauoni picha ambayo inaweza ikakufanya wewe kuwa mkubwa at that time.
Sure.
Kulikuwa hakuna hiyo picha. Haipo pia. Umeona? Na pengine isinge kuwepo mpaka leo. Kwa hiyo nikaona okay, inaweza kuwa ni kweli, lakini mimi naamini katika safari, naamini pia katika mapambano ya mtu binafsi. Mimi nilikaa niko na meneja kama kawaida, si mara nyingi vitu tunachakata wenyewe. Meneja bana, vipi wewe unasemaje?
Sure.
Bana, mimi naona kama kusaini ni faida kuliko kutokusaini kwa sasa.
Wewe na meneja ndo mkaamua sasa, mkaona sasa hapa tuondoke.
Tuondoke baba, tuondoke.
Offers zilikuja mbili.
Wakati namwambia meneja wako kwamba Ali anasema hivi tusisign kwa Kings, meneja wako alikwambia nini?
Asa uzuri ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa anajua, yani hiyo taarifa sio kwamba mimi nampelekea, yeye mwenyewe anaijua na anaisikia na ameisikia, yani tuko wote kama kawaida.
Okay. Yeah, alikuwa anachangia chochote?
Na mkakubaliana. Na mkakubali wote.
Tukakubaliana kwa sababu hii safari si tunaenda wote bwana. Yaani meneja na msanii ni safari ambayo ina maana ni mawazo ya pamoja bwana, tuondoke tuondoke.
Oh, yeah.
Hatusaini hatusaini. Kama hatusaini ni kwamba tunaishi wote katika hii sehemu tulioamua kuchagua.
Si ndio?
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa mimi wakati Ally Kamwe anatoa hiyo taarifa, kilichonishangaza zaidi ni kwamba Ally Kamwe kusema kwamba yeye hakutaka wewe uende Kings. Kuna sehemu nyingine ambazo alikuwa anakuona labda ungefanya vizuri. Either maybe ungesimama kama mwenyewe, huenda Mwenyezi Mungu angekubariki ungekuwa noma, au labda kuna label fulani labda ambayo yeye alikuwa anakutolea mifano at that time alikuwa anafanya vizuri. Wewe ukaamua kusign Kings. Mimi nilikuwa na taarifa ya kwamba wewe pia ulishawahi kuwa na offer ya kusign WCB. Sasa kama ulishawahi kukaa kama kamati na Ally Kamwe mkashauriana usiende Kings, kwa nini ukukubali offer ya WCB ukaenda kusign Kings ambako wanao walikuwa hawataki uende?
Kwa sababu nilikuwa sijui kama hiyo ofa ipo.
Ulikuja kujua baadaye.
Nilikuwa sijui kama hiyo ofa ipo na sikuwahi kuisikia pia. Wala kujua.
Kwamba ungejua ipo ungesaini kule.
Nilikuwa sijui chochote. Kwamba yani hicho unachoniambia hapa wewe ndio kitu kigeni ambacho nishakisikia pia mara mbili nyuma hapo kwamba bwana ilikuwa hivyo.
We.
Yani hizo ni fununu ambazo watu tu wanaamua kuongea au kuzizungumza.
Kwa maana maskauti walikuwa window.
Ila kama hilo ni jambo kwamba lilitendeka, basi lilitendeka kwa wahusika wenyewe pasipo mimi muhusika mkuu.
Lingekufikia kwa wakati ule ungebwaga ufalmeni.
Hasa si ni biashara. Ina maana kama ni biashara bwana, unaangalia bwana hapa kama sukari nanunua 3000 na huku nauziwa 2500, sasa wewe utanunua wapi?
Nataka nipate hiyo feeling wakati unapewa hiyo taarifa kwamba unajua kipindi kile una sign Kings, Wasafi pia walikuwa wanataka wakusign. Ndio umeisikia sasa, na ukikumbuka kwenye life ambayo ulikuwa unaishi kwa muda huo ukitegemea kipaji chako cha muziki na deals zilikuwa zinachelewa kuja, na wewe ukiangalia kwamba ratiba yako ilikuwa inakuruhusu kabisa kwamba yo this time mimi nataka Vanilla akue. Ndio unapewa wana, ujue muda ule pia ilitakiwa usainiwe kwenye lebo nyingine. Ulikuwa unazipokeaje na ulikuwa una feel aje?
Mimi nilifeel kawaida tu na niliona ni jambo la kawaida tu kwa sababu maisha ni yale yale ujue. Maisha ni yale yale, hamna ambacho kinabadilika pia, yani maisha ni yale yale. Yeah.
Hivi katika
Ungekuwa na D-Voice sasa hivi ujue.
kwa maana gani?
So kwa chama moja.
Ah, chama moja tu.
Yeye hapa zu chu chu hapa.
Sasa kule pia si ana mwanae, ana mwanae Kiba pale, kuna Abdu nini?
La Masimba alafu ingekuwa hatari.
Sasa nawe.
Yeah. Sasa sijui naye alitumia mifumo gani ujue kutokea benchi na kuja kupanda ligi kuu ukashusha viwango vingine vyote wachezaji wakauzwa timu nyingine tena.
Yeah. Hivi watu wakaonekana wewe unaenda kama Iniesta.
Ulivyoingia kuna mtu alikushauri pale, bwana sikia, ukiingia Vanilla pale kwa mfalme pale, wewe nenda hivi, fanya hiki na hiki na hiki pale utaonekana wewe hatari. Hao wengine wote utawafunika.
Hamna, afu mimi sijapokea hata ushauri kama huo. Yaani mimi nilikuwa naishi kama vile ambavyo kwamba bwana mimi natafuta ujue na hamna anayenijua. Yaani nilikuwa naishi kama vile mimi, yani unajua ile kwamba mimi ni mtoto wa tajiri lakini siishi kitajiri ujue. Yaani nasema kama nimekuja kutafuta cha kwangu kwa baba yangu kweli vipo, lakini nataka nipate cha kwangu. Kwa hiyo ndio.
Mi nadhani issue yetu iko wapi? Kikao chako na Ally Kamwe, kwa sababu ndo mlikaa mkazungumza na akakwambia kabisa pale kuna uwezekano usikue.
Ndio. Ndio.
Kilichagiza wewe kuwa hivyo kwa sababu unaonekana kama msanii. Watu wengi walikuwa wakati unaingia Kings, watu wengi walikuwa wanasema udogo wafanani na wasanii wa Alikiba, ile pressure yako ile, mawe video mara nini mara ma challenge, mara umeenda kwenye daladala, mara umetoka conductor, ikawa yani unaonekana kama kuna vitu unavifanya nje ya culture ya Kings Music, yani ulikuwa extra. Hivyo vikao vilikupa hiyo motivation?
Yeah, sometimes yeah, vitu kama hizo vinakumotivate kuamua kufanya zaidi. Kama nimeambiwa hapa siwezi kufanikiwa, ngoja nionyeshe kwamba mimi naweza nikafanikiwa nikiwa hapa. Yaani ndio kilikuwa kitu kikubwa kwamba mimi nataka kufanikiwa, nataka kuonyesha kwamba mimi pia naweza nikapiga hatua kutokea hapa nilipo na tukaenda mbele na tukaendelea kufanya na watu wakaona kwamba kuna kitu Vanilla anakifanya. Yeah.